This unit is not dismantled. We'll be giving the name of the building and the full names.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Ni baada ya mafichio ya vijana waliotekwa nyara kuweza kujulikana na kiongozi wa kikundi chile. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi Wakenya wameweza kufanya utafiti na kuweza kujua nyumba ambayo wale vijana wamewekwa, ambayo ni nyumba hii inajiita Pambazuko, na kuweza pia kufanya utafiti zaidi na zaidi na kuweza kujua kiongozi wa kikundi kile. Kumbuka hivi jana Rigathi Gachagua aliweza kupeana jina moja ambalo ni Abel, ambapo Wakenya wa Twitter wameweza kufanya na kujua ni Abel Kipchumba ndio kiongozi. Jamaa huyu unaomuona hapa ndio kiongozi wa kikundi hicho ambacho kinateka watu nyara. Kumbuka hivi jana Rais Ruto aliweza kuongea kuhusu utekaji nyara na kuweza kusema kana kwamba utekaji nyara umeweza kuisha. Ukikumbuka vizuri, wengi wameweza kusema Rigathi Gachagua huenda alimuuzia uoga Rais Ruto, na baadaye Rais Ruto akaweza kuongea na kuweza kuambia wazazi waweze kuchunga watoto wao na kuweza kupatia maarifa mazuri ya watoto wao, kana kwamba wanataka watoto wawe na mambo ambayo ni ya mbele, na kuweza kuwauliza vijana waweze kufanya mambo ambayo ni ya maana kule mitandaoni, si mambo ya kuharibiana wengine jina, na kuna mambo mengi ambayo yanaweza fanywa ya maana. Kumbuka ni wakati huu ambapo wabunge wengi wameonekana kuweza kukomesha abduction humu nchini Kenya. Haya ndio maneno aliweza kuiongea Rais Ruto hivi jana.
Nataka niulize wazazi, kila mzazi tafadhali, hawa watoto ni baraka kwetu, tumepatiwa na Mwenyezi Mungu. Kila mzazi achunge watoto wake, tuweke kushughulikia watoto wetu. Sisi kama serikali tutafanya sehemu yetu, na yale yamesemekana mambo ya abduction tutakomesha, ndio vijana wa Kenya waweze kuishi kwa amani na vile vile wawe na nidhamu na wawe waungwana, tuweze kujenga Kenya tukiwa pamoja. Tumekubaliana?
And if this unit is not dismantled, we'll be giving the name of the building and the full names of that officer and his cousin in this administration. And these people are not answerable to the Inspector General of Police. Your guess is as good as mine as to who is the commander of that unit. Let me emphasize that killing our children will not quell the anger of the Kenyan people. People are very angry with this administration. Abducting young people is not a solution. You must address the cause of the disquiet, of the discontent. Why are people angry?
The regime in power operates on three principles: lies and more lies, corruption and more corruption, disdain for human life, and therefore executing people without reason. Abductions that lead to execution or outright execution, the way we saw the Gen Z getting executed. And this is amidst declining economic conditions, high taxation. We are in a very bad place. But I want to remind us, we are responsible for where we are. Because when we have an opportunity to vote, we vote with emotion, not with reason. We can get ourselves out of where we are if we come together, unite, and say enough is enough. And I keep on telling William Ruto's regime, asitumie maneno kama enough is enough You do not have the privilege of telling us enough is enough. Wewe ni mtu tumeajiri kazi. Wananchi ndio wadosi, ndio wanaweza kukuambia enough is enough. Huwezi ukatutolea ukali ukituita majina. Wakenya washakufukuza, walikufukuza mwezi wa June wakati uliua ma-Gen Z, na wewe unashikilia tu mahali na utakuja kuanguka. Kwa hivyo usitoe ukali, jaribu kufanya kazi. Pengine ukifanya kazi watu wanaweza fikiria, lakini inaonekana siku zake zimepunguka na ziko karibu kuisha. Kama hatuna dawa kwa mahospitali, dawa ya binadamu, mfugo ni ya kusaidia binadamu. Tukiwa na fedha ya kuchanja ng'ombe, unaanza na ng'ombe au unaanza na mwenye ng'ombe? Tuwekewe dawa hospitalini, elimu ya watoto wetu iwekwe sawasawa, mambo ile muhimu, tutafikia ng'ombe. Na tukifikia ng'ombe utatuelezea ni cha
The issue of abductions of innocent people. This is a primitive thing. And it is something that is very strange. You cannot live in a country where people disappear or people are abducted for no other reason and kept incommunicado for a long time. That shows that there's no government. The government must take this matter seriously. And this thing must end completely. People have been abducted. Families have been left in pain. Many parents have been crying. Our child was abducted the other day and by some people who were uniformed, and you have never seen this child up to now. These kind of things are very strange. So I want to urge the government to ensure that this matter ends completely this year. We want a safe and secure country. We want a safe and secure country. Gone were those days when they used to arrest you and take you to Nyayo House. But at least then you're being taken to Nyayo House, which is a government institution. These days you're being taken to unknown places. You don't know, you don't want this kind of...
Thank you very much, fellow Kenyans. I want to take this opportunity to talk about the recent abductions. Abductions which are leaving families in pain, in agony. It is so sad for someone to get out of nowhere to abduct a child of a fellow Kenyan. These abductions have already been condemned by different leaders, and the Inspector General of Police has come out clearly saying that the police officers are not the ones who are abducting Kenyans. I want to tell